Kwanza aliingia, alipopushi mlango nilishtuka. Nilivyoamka akaniambia nikae kimya. Baadaye sijamaki nikasikia upanga usoni. Kuja kumwangalia alikuwa hajavaa chochote, ana upanga na tochi kubwa. Baadaye nilipopiga kelele sana nikakosa msaada. Majirani hawakuweza kuamka. Aliposikia kwamba kuna kelele akakimbia. Nilipotoka nje nikaendelea kupiga kelele kuomba msaada. Baadaye nikaishiwa nguvu, nikapoteza fahamu. Kwa alivyotoka majirani kuja kunisaidia sikuwa na kumbukumbu. Nimejikuta niko hospitali. Tunaomba serikali ifanye kazi yake, ifanye uchunguzi, watuletee doria, watusaidie kumpata huyo mtu. Tunakufa wasipofanya hivyo.
Kwa jina naitwa Lameck Mdengo, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama katika mkoa wa Kigoma. Niko hospitali ya mkoa na pia ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali. Kweli huyu mama nathibitisha kabisa tulimpokea katika hali ambayo yeye alikuwa hajitambui kutokana na majeraha aliyokuwa nayo kichwani na usoni. Kwa hiyo tulimpokea tukamhudumia pale mapokezi, akashonwa. Baada ya kushonwa basi tukampumzisha wodini, na leo hii ninavyoongea hali yake sio mbaya, kwa sababu anaweza akaongea na ukamuelewa anayoongea, na yeye mwenyewe anajitambua. Kwa anaendelea vizuri, sio kama ilivyokuja. Alikuja katika hali mbaya ambayo hawezi kujitambua kwa sababu ya mipigo mikali sana katika mwili wake. Maeneo aliyoumizwa sana ni kwenye kichwa na kwenye shavu la mkono wa kulia, na ndipo sehemu ambapo ameshonwa pia. Lakini pia ana majeraha katika miguu, kwenye mapaja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.